Dawa ya moto wananchi ni moto, sio maji. Maji yanaweza kaongeza moto. Hapa patatembea undava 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 undava, ndio utatembea hapa, ndio tutaelewana hapa. Na kama mtu anaona panakuwa pagumu hapa, ishia, beba begi lako kwanza, begi huna Marlboro tushapiga marufuku hapa, beba hata kisandrusi, beba vitu vyako, ishia kwa heri. Anasema bye bye Tabora, bye bye. Wewe umetoka huko Dar es Salaam, mdogo wangu Makonda akakusukuma huko, alafu mahali pa kupiga hapa umefika Tabora, hapa panaitwa break, hapa ni break. Hapa hatutaruhusu hapa watu wanalala tu hapa bila kujua kwamba wanatokea wapi. Isevya hana mjomba, Isevya hana shangazi, Isevya hana mama mdogo, Isevya hana mchumba, hana rafiki wala hawara, hana mtu yoyote hapa. Tunamwona mwenzetu anapita tu anakatisha tu. Tutakutana na doria, atasimamishwa, unaelekea wapi? Anasema kwa mzee Saidi ni hapa. Mzee Saidi unamfahamu huyu jamaa? Shida yake ni tumemkuta anacheka na ukuta badala ya kucheka na watu. Wakina mama Ana wanahangaika, wakina mama Rose wanahangaika, wakina mama Adija wanahangaika. Kule jamaa anashughulikiwa na jambazi mwingine ambaye amechange style. Mzee hapo umefika. Na yule baba akikaa pale kwa vile anaambia baby, wewe umeota na kipara na mvi zimeota bado unaitwa baby. Na alafu kaa zuzu hivi unakubali kwamba wewe baby. Hao watoto wanakusumbua hapo, unaona wengine wametupwa kwenye mtaro. Baby ndio inaleta hiyo habari. Yule bwana abaki tu ana ujanja pale. Amekutana na jambazi, lakini jambazi ambalo linakwenda kwa staili ya kisasa. Hao wote tunawasaka katika fukuo fukuo, tafuta hao wanaoita baby. Wewe mzee huyo unamuona amezeeka anatembea na fimbo mkononi, wewe bado umeita baby. Naye anaitikia kwamba kweli mimi baby, kumbe bado ni monimo kwamba ni hivyo. Wewe fukua fukua itaangalia na wanaoitana baby. Je, mmeng'ang'ana pale, mmelala, hamna habari. Jamaa wale wakija pale wanakuja na jiwe linaitwa Fatuma. Kanuni ya Fatuma ni hii, inapigwa moja tu ta ta, anaingia ndani. Na hata kama una chuma mkuu akikusaidia, ukitaka kusogeza mkono hivi anakuambia Komanya, be careful, kwa maana ni shako time. Kwa dakika 5 kwanza utawekwa katika mazingira ambayo hutajua kwamba ni marehemu au marehemu mtarajiwa. Wanachukua sime, ile simu inapigwa taa. Kwa kawaida haikati kichwa, kwa sababu kichwa lazima kieleze hela ziko wapi. Kwa hiyo ukikata hivi mission imekuwa. Unapigwa na ubaba pa, alafu unaona nyota. Hela ziko wapi? Sasa zile pale kwenye buti ya jeshi, zamani nilikuwa mwanajeshi. Mke wako anasema nyingine zimewekwa kwenye gramafoni hapa. Binti yako anasema nyingine ziko hapo kwenye mkeka. Wanasema bado bado. Mnada wa juzi ilikuwa siku ya Jumamosi, Jumapili leo. Kwa hiyo hela hazijaenda benki. Leta hela. Wanachukua mtutu ule wa bastola, wanaingiza kwenye pua, wanasukuma pua, taa inakuwa kama bigiji. Unaambia toa hela. Wanasema kati ya hela na ugali na mchicha, ugali ni muhimu, chukueni hela. Zinakusanywa, zinaondoka. Mkuu wa wilaya, wewe hawa vijana wako wote hawa wanahusika hapa wote hapa. Hapa patakwenda hapa kwanza, hapa Isevya ambayo ndio headquarter hapa. Wakati wa kupitisha hao watu wakishadakwa hapa, msiwaingize kwenye magari. Mkuu wa wilaya ukiingiza watu kwenye gari lile la serikali watakuwa hawaonekani. Wewe nyinyi mkishawachukua mnapiga kwanza kitu kinaitwa Tanganyika jeki tap, alafu miguu inaning'inia tap, huyo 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 huyo, na huku yep yep yep, geuka yep yep yep, geuka yep yep yep. Mnawapitisha hapa sokoni, mnawapitisha pale mjini kwenye barabara, na nyewe wananchi mnapokea huyo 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 huyo. Kwa maana hivi ni vita.
Wa kwanza ni Ali Kuyeza, anayefuata anaitwa Hassan Chobo, huyu ni muuza bangi, ametajwa mara 7. Ali Kuyeza tena anatajwa. Kuna mtu anaitwa Haruna Ali, huyu ni mbakaji wa usiku. Kuna mtu anaitwa Zoa Zoa, huyu ni kakapoa, yani shoga. Kuna mtu anaitwa Ali Mwatana, huyu ni tapeli mzoefu. Kuna mtu anaitwa Mariam Kuku, huyu ni dada poa.